Levo, mambo vipi kaka?
Poa.
Bwana, mimi ni mwandishi wa habari za michezo kutoka Bato TV na Nyundo TV.
Semaje?
Nimezungumza na mashabiki, nilikuwa na Kisugu jana, lakini pia leo nikawa na Tundaman pamoja na mashabiki wengi wa Simba kwenye vijiwe vyao, wanaonekana hawakufurahishwa na kitu nilichokizungumza juzi ya kwamba Simba ikiwa TAKUKURU itafanya uchunguzi wanastahili kushuka daraja, kauli ambayo imewagusa wanasimba na kuonekana kuchukizwa na kusema uombe msamaha Baba Levo.
Wewe umesikia hiyo kauli nazungumza mimi?
Tuliona imeandikwa hata kwenye peji ya
Wewe umenisikia mimi nimezungumza hiyo swali?
Baba Levo, lakini inaelezwa hivyo.
Wewe umesikia wewe?
Lakini ndio kilicho ambacho kinazungumzwa Baba Levo.
Haya, mimi sijaongea hivyo.
Na kile ambacho kinaelezwa mashabiki wa Simba wanavyokuzungumzia na kukuvaa vipi.
Na hiyo Simba inaelezwa na mambo yanaelezwa na mashabiki wa Simba na vile waulize mashabiki wa Simba.
Lakini wewe ukiwa moja kati ya mwandishi ambaye pia ni mwandishi mkubwa
Mimi sijaongea hilo. Mimi sijaongea hilo.
Lakini ukiwa moja kati ya mwandishi, unaonaje watu na mashabiki wa Simba ambao wanakuzungumzia na kukuvaa kwa staili hii?
Sasa swala mashabiki wa Simba tunatakiwa waulize mashabiki wa Simba wenyewe.
Lakini wewe ni mtu mkubwa Baba Levo, lazima kuna vitu ambavyo ukiona watu wanakuwataki wewe lazima uvizungumzie.
Wengine wewe unatakiwa waulize wao kwa nini wananiataka.
Kwani kuna shida yoyote na mashabiki wa Simba?
Mimi sina shida yoyote na mashabiki wa Simba.
Lakini unaona hata jana kwenye kipindi chenu ambacho huko Edo alikugusia kidogo baada ya kukwambia kwamba mashabiki wa Simba wanakutafuta. Tuliona kwenye kipindi Edo alikugusia kusema kwamba mashabiki wa Simba wanakutafuta, lakini majibu yako yakaonekana kukwambia kwamba mimi nilizungumza kama shabiki wa Yanga. Kwa hiyo inaonekana kuna ukweli ambao ulizungumza baba.
Kitu gani sasa nilichozungumza? Maana wewe unachong'ang'ania nilichozungumza. Nilichozungumza kwenye kipindi kwa Edo alivyoniuliza, umesikia nilisema kama mimi shabiki wa Yanga.
Ehe.
Sasa unang'ang'ania nilizungumza kitu gani kingine?
Kipo ambacho kinaelezwa na mashabiki ambao wanazungumza kwamba
Waulize wenyewe sasa. Wewe unajua wewe si mwandishi wa habari.
Ndiyo baba.
Watu wakikueleza kitu unawaambia nionyesheni hicho kitu wameongea wapi. Ukishakiona unakuja ukija kwangu unauliza swali kile kitu ambacho umeona nimeongea. Sasa ukiniuliza mimi maswali ya kubahatisha mimi siwezi kujibu.
Lakini kuna post ambazo zimeonekana hata zilipostiwa kwenye Wasafi Media.
Watu waulize Wasafi Media sasa.
Kwa hiyo Wasafi Media wanaweza wakaposti kitu cha uongo kumuhusu mfanyakazi wao.
Wewe inabidi waulize Wasafi Media kama wanaweza kupost kitu cha uongo. Sasa hiyo maswali ni ya Wasafi Media.
Lakini umeona kitu ambacho amekizungumza Kisugu na mwanamuziki mwenzako Tundaman.
Sijaona. Sijaona.
Unatafutwa Baba Levo, mashabiki wa Simba wanakutafuta.
Nipo mimi Wasafi.
Na leo nikawa na Tundaman pamoja na mashabiki wengi wa Simba kwenye vijiwe vyao, wanaonekana hawakufurahishwa na kitu nilichokizungumza juzi ya kwamba Simba ikiwa TAKUKURU itafanya uchunguzi wanastahili kushuka daraja, kauli ambayo imewagusa wanasimba na kuonekana kuchukizwa na kusema uombe msamaha Baba Levo.
Wewe umesikia hiyo kauli nazungumza mimi?
Tuliona imeandikwa hata kwenye peji ya
Wewe umenisikia mimi nimezungumza hiyo swali?
Baba Levo, lakini inaelezwa hivyo.
Wewe umesikia wewe?
Lakini ndio kilicho ambacho kinazungumzwa Baba Levo.
Haya, mimi sijaongea hivyo.
Na kile ambacho kinaelezwa mashabiki wa Simba wanavyokuzungumzia na kukuvaa vipi.
Na hiyo Simba inaelezwa na mambo yanaelezwa na mashabiki wa Simba na vile waulize mashabiki wa Simba.
Lakini wewe ukiwa moja kati ya mwandishi ambaye pia ni mwandishi mkubwa
Mimi sijaongea hilo. Mimi sijaongea hilo.
Lakini ukiwa moja kati ya mwandishi, unaonaje watu na mashabiki wa Simba ambao wanakuzungumzia na kukuvaa kwa staili hii?
Sasa swala mashabiki wa Simba tunatakiwa waulize mashabiki wa Simba wenyewe.
Lakini wewe ni mtu mkubwa Baba Levo, lazima kuna vitu ambavyo ukiona watu wanakuwataki wewe lazima uvizungumzie.
Wengine wewe unatakiwa waulize wao kwa nini wananiataka.
Kwani kuna shida yoyote na mashabiki wa Simba?
Mimi sina shida yoyote na mashabiki wa Simba.
Lakini unaona hata jana kwenye kipindi chenu ambacho huko Edo alikugusia kidogo baada ya kukwambia kwamba mashabiki wa Simba wanakutafuta.
Tuliona kwenye kipindi Edo alikugusia kusema kwamba mashabiki wa Simba wanakutafuta, lakini majibu yako yakaonekana kuambia kwamba mimi nilizungumza kama shabiki wa Yanga. Kwa hiyo inaonekana kuna ukweli ambao ulizungumza baba.
Kitu gani sasa nilichozungumza? Maana wewe unachong'ang'ania nilichozungumza kwenye kipindi kwa Edo alivyoniuliza, umesikia nilisema kama mimi shabiki wa Yanga.
Ehe.
Unang'ang'ania nilizungumza kitu gani kingine?
Kipo ambacho kinaelezwa na mashabiki ambao wanazungumza kwamba
Waulize wenyewe sasa. Wewe unajua wewe mwandishi wa habari, watu wakikueleza kitu unawaambia nionyesheni hicho kitu wameongea wapi.
Ndiyo baba.
Ukishakiona unakuja ukija kwangu unauliza swali kile kitu ambacho umeona nimeongea. Sasa ukiniuliza mimi maswali ya kubahatisha mimi siwezi kujibu.
Lakini kuna post ambazo zimeonekana hata zilipostiwa kwenye Wasafi Media.
Watu waulize Wasafi Media sasa.
Kwa hiyo Wasafi Media wanaweza wakaposti kitu cha uongo kumuhusu mfanyakazi wao.
Wewe inabidi waulize Wasafi Media kama wanaweza kupost kitu cha uongo. Sasa hiyo maswali ni ya Wasafi Media.
Lakini umeona kitu ambacho amekizungumza Kisugu na mwanamuziki mwenzako Tundaman.
Sijaona. Sijaona.
Unatafutwa Baba Levo, mashabiki wa Simba wanakutafuta.
Walipo
Lakini wewe ni mtu mkubwa Baba Levo, lazima kuna vitu ambavyo ukiona watu wanakuwataki wewe lazima uvizungumzie.
wengine, wewe unatakiwa waulize wao kwa nini wananiataka.
Kwani kuna shida yoyote na mashabiki wa Simba?
Mimi sina shida yoyote na mashabiki wa Simba.
Lakini unaona hata jana kwenye kipindi chenu ambacho huko Edo alikugusia kidogo baada ya kukwambia kwamba mashabiki wa Simba wanakutafuta. Tuliona kwenye kipindi Edo alikugusia kusema kwamba mashabiki wa Simba wanakutafuta, lakini majibu yako yakaonekana kukwambia kwamba mimi nilizungumza kama shabiki wa Yanga. Kwa hiyo inaonekana kuna ukweli ambao ulizungumza baba.
Kitu gani sasa nilichozungumza? Maana wewe unachong'ang'ania nilichozungumza kwenye kipindi kwa Edo alivyoniuliza, umesikia nilisema kama mimi shabiki wa Yanga.
Ehe.
Unang'ang'ania nilizungumza kitu gani kingine?
Kipo ambacho kinaelezwa na mashabiki ambao wanazungumza kwamba
Waulize wenyewe sasa. Wewe unajua wewe mwandishi wa habari, watu wakikueleza kitu unawaambia nionyesheni hicho kitu wameongea wapi.
Ndiyo baba.
Ukishakiona unakuja ukija kwangu unauliza swali kile kitu ambacho umeona nimeongea. Sasa ukiniuliza mimi maswali ya kubahatisha mimi siwezi kujibu.
Lakini kuna post ambazo zimeonekana hata zilipostiwa kwenye Wasafi Media.
Watu waulize Wasafi Media sasa.
Kwa hiyo Wasafi Media wanaweza wakaposti kitu cha uongo kumuhusu mfanyakazi wao.
Wewe inabidi waulize Wasafi Media kama wanaweza kupost kitu cha uongo. Sasa hiyo maswali ni ya Wasafi Media.
Lakini umeona kitu ambacho amekizungumza Kisugu na mwanamuziki mwenzako Tundaman.
Sijaona. Sijaona.
Unatafutwa Baba Levo, mashabiki wa Simba wanakutafuta.
Walipo mimi Wasafi.